Habari za wakati huu mtazamaji wa UhondoTV, hujambo na karibu. Hii ni Uhondo Michezoni, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Tunafahamu mchezo unaofuata kwenye NBC Premier League ni mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club, ambayo ni dabi ya Kariakoo, dabi ambayo inavuta mvuto wa mashabiki wengi, dabi ambayo ina mashabiki ambao wana pressure, dabi ambayo ina watu wengi kwa kiasi kikubwa, lakini dabi ambayo inahusisha wachezaji ambao kutokea mataifa mengi kwa kiasi kubwa. Sasa baada ya mchezo wa NBC Premier League, Simba Sports Club ambao walikuwa wanakaribishwa na Coastal Union, maandalizi makubwa ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo, moja kati ya mchezo ambao umesubiriwa kwa hamu kwa kiasi kikubwa. Sasa mtazamaji wa UhondoTV, niweze kupitisha kwenye namna ambavyo dabi inaelekea kwenye mchezo huo, lakini kabla ya dabi michezo hipi ambayo Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans, michezo ya mwisho miwili ambayo wametoka kucheza ili kuelekea kwenye dabi. Tukianza na mabingwa wa kihistoria ambao ni Dar es Salaam Young Africans, michezo miwili ambao wamecheza kwa kiasi kubwa kwenye msimamo wa ligi, namna ambavyo inaonesha mchezo wa mwisho waliweza kupata ushindi mnono dhidi ya timu ambayo imeonekana kuwa sababu Pamba Jiji Football Club, Dar es Salaam Young Africans ambao walipata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya timu hiyo ya Pamba Jiji Football Club. Lakini mchezo kabla ya Pamba Jiji ni Dar es Salaam Young Africans walicheza na Mashujaa Football Club ambao walifanikiwa kupata ushindi kwa kiasi kikubwa, na hii ni kuelekea kwenye tambo ya dabi ya Kariakoo. Kwenye msimamo wa ligi namna ambavyo unaonesha ni kwamba mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans ina pointi 58, na hicho ndicho kitu pekee ambacho kinawapa hamasa kubwa ya kuweza kujua kwenye dabi kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya, huku Simba Sports Club ambayo ni timu ya wanamsimbazi Simba, wana Runyas wakijiita hivyo, michezo miwili iliyopita wamecheza na Azam Football Club, timu ambayo ina uwezo mkubwa, ambao kwenye msimamo wa ligi Azam Football Club ni timu ambayo ina pointi 45, inashika nafasi ya tatu mpaka sasa hivi. Lakini Simba Sports Club michezo 21 ambao wamecheza mpaka sasa hivi wana pointi 54, wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ya NBC Premier League ambayo tumekuwa tunaizungumzia. Michezo ambayo wamecheza Simba, michezo miwili kabla ya dabi wamecheza dhidi ya Azam Football Club, lakini mchezo ambao umetoka kutamatika ni kwamba Simba wamepata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Wanamangushi Coastal Union, na hii ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Tambo za mashabiki zimekuwepo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vijiwe vya kahawa, mashabiki wamekuwa wanazungumza kwa kiasi kubwa kuelekea kwenye dabi hiyo, lakini mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, nafikiri kwamba ni moja kati ya dabi ambayo itakuwa na hisia katika pande zote mbili, I mean katika mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini mashabiki wa Simba Sports Club kulingana na ule ubora wa wachezaji ambao wamekuwepo kwa kiasi kubwa, potential players ambao wana uwezo mkubwa, makoch pia ambao wameonekana kuwa bora. Maybe unamzungumzia coach wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids, lakini pia kocha wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Miloud Hamdi. Hawa ni professional coaches ambao wana uwezo mkubwa, lakini wanaweza wakaisaidia timu kuisogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ukijaribu kuangalia michezo yote miwili Simba wametoka kupata pointi 4 ambavyo Azam alisuluhu 2-2, lakini mchezo ambao ulifuata zaidi ya Coastal Union wakapata ushindi wa goli 3, huku mabingwa wa Dar es Salaam Young Africans ukijaribu kuangalia michezo miwili yote wamepata ushindi wa pointi 6, na hii itakuwa kama taa nzuri kuelekea mchezo ujao, kwa sababu tunaamini kwamba ligi ni competitive kwa kiasi kubwa, ligi ya ushindani, ligi ni marathon kwa kiasi kubwa katika pande zote mbili. Bado naiona nafasi ya Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi, lakini bado naiona nafasi ya Simba Sports Club kuweza kupata ushindi kulingana na ule ubora ambao timu zote zimeendelea kuonesha usupabu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu michezo yote zimeonekana timu kuwa bora kwa kiasi kubwa. Maafisa habari katika pande zote mbili, Ahmed Ali pia afisa wa habari wa Simba Sports Club, Ali Shabani Kamwe afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans, hao wote ni maafisa habari ambao wameonekana kuwa na tambo kuelekea kwenye dabi, lakini pia kuelekea kwenye dabi mashabiki pia wamekuwa wanazungumza mambo mazito kwa kiasi kubwa. Mtazamaji Wa Uhondo TV. Hizo ni tambo za mashabiki pamoja na namna ambavyo maafisa habari wamekuwa wanazungumza kwa kiasi kubwa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, lakini pia takwimu kwa michezo yote miwili ambayo imetoka kuchezeka kwenye NBC Premier League kati ya Simba Sports Club lakini pia mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa Uhondo TV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, unaweza ukasubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo. Hii ni Uhondo TV, Uhondo Michezoni.